Mtazamaji, kamishna wa kaunti ya Trans Nzoia amepiga marufuku wanasiasa kutumia janga la COVID-19 kujipigia debe kwa kuweka nembo zao kwa bidhaa ambazo wanatoa kwa wananchi kutumiwa wakati huu wa janga la COVID-19. Kwa hivi sasa moja kwa moja tunaungana naye Collins Shitiabayi atuarifu zaidi kuhusu tetesi za kamishna huyo dhidi ya wanasiasa.
Lulu, wanasema kwamba baadhi ya wanasiasa tayari wameanza kutumia muda huu ambapo serikali inapambana na janga la COVID-19 kuanza kujipigia debe. Kamishna Sam Ojwang anasema kwamba hatua hiyo ilichukuliwa ili kuwazuia wanasiasa kuweza kuzozana katika maeneo fulani wakati wanapowasilisha bidhaa hizo. Anawataka kama uko na vitu vyovyote ambavyo ungetaka kuzitoa kwa serikali ili kusaidia kukabiliana na janga la COVID-19 uweze kuwasilisha katika kamati ya majanga katika kaunti ya Trans Nzoia ambayo mwenyekiti wake ni gavana wa kaunti ya Trans Nzoia Patrick Khaemba, na pia yeye kama kamishna wa kaunti ya Trans Nzoia Sam Ojwang pia ni mwenyekiti wa kamati hiyo. Anasema baadhi ya wanasiasa tayari wameanza kutumia hatua hiyo ili kujipigia debe na huenda ikaleta mzozo baina ya wafuasi wa wanasiasa hao. Ndiposa anatoa wito, kama uko na kitu chochote ambacho ungelipenda kutoa kwa serikali ili kabiliana na janga la COVID-19 uweze kuwasilisha kwa serikali, ndiposa serikali ijue jinsi itakavyotekeleza ama itakavyopeleka vitu hivyo maeneo ya mashinani, ndiposa wananchi waweze kutumia. Niliweza kuzungumza na kamishna hapo baadaye na alikuwa na haya ya kusema.
Ambao the assistant county commissioners pamoja na ward administrators watakuwa chair na co-chair, na hii tunafanya ili vita hivi dhidi ya janga hili la virusi vya Corona basi tuzifuatilie kwa karibu zaidi kule mashinani, kwa sababu watu wetu wanakaa vijijini, wanakaa katika mitaa yetu, na tukiwa na komiti ama teams ambazo zinafanya kazi hii kule mashinani katika ward, wakishirikiana pamoja na assistant chiefs na wazee wa vijiji, basi vita hivi tutapigana navyo hata zaidi kwa kutambua wale wanaweza kuwa na shida, kuwasaidia na kuchukua hatua ambayo inatakikana kwa wale ambao wanaweza kuwa wanajaribu kukiuka maagizo kama ile ya self quarantine.
Ndio matamshi ya kamishna wa kaunti ya Trans Nzoia Sam Ojwang ambaye anatoa wito kwa wale ambao wako na misaada kuhakikisha kwamba wanatoa misaada hiyo kwa serikali na wasitumia wakati huu ambapo taifa linapokabiliana na janga la COVID-19 wa kujipigia debe kwa kutumia misaada hiyo. Na pia ametoa wito ama ametoa onyo kali kwa wale ambao wanatoa misaada ya kukabiliana na COVID-19 pia wasiweze kuweka nembo zao katika misaada hiyo ili kujipigia debe. Ni hatua ambayo anasema kwamba huenda ikaleta mtafaruku baina ya wanasiasa kadhaa katika eneo hili, na wakati huu ni Wakenya wamekuja pamoja ili kukabiliana na janga hili. Kutoka kwangu, tunaendelea kufuatilia swala hili, tutaendelea kuwajuza watazamaji wetu. Lulu, kuna baadhi ya wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia ambao wameweza kuelezewa wakae nyumbani wakati huu ambapo serikali inakabiliana janga la COVID-19, lakini wengi wao wanasema, Shitiabayi, tutakaaje nyumbani na tunataka kujua maswala yanaendeleaje huku nje. Tunawaambia kaeni nyumbani, sisi kama waandishi wa habari tutakuwa tukiwaletea maswala ambayo yanaendelea huku nje, ndiposa tuweze kukabiliana na janga hili la COVID-19. Kutoka kwangu hapa mjini Kitale, mimi ni Collins Shitiabayi, kwako Lulu Hassan.